Naam, karibu tena zaidi katika sehemu hii ya Himizo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 17 mstari tusome wa 24 kwa ajili ya muda, lakini naweza soma ukitaka kuelewa vizuri. Soma kuanzia mstari wa 17 pale tunapozidi kwa pamoja. Naam, katika mstari wake wa 24, niruhusu nisome tu mstari wa mwisho katika chapter hiyo. Biblia inasema hivi: mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Anasema sasa najua. Kwa Kiingereza Biblia inasema hivi kwamba and the woman said to Elijah, now by this I know. Kupitia kwa hili basi sasa najua. Sasa najua. Now I know. Na niko na tafakari kuhusiana, unajua ukirudi nyuma katika hadithi hiyo ni wakati ambapo ilifika mahali ambapo huyu ni mwanamke ambaye ni mama mjane ambaye alifika mahali akamkaribisha Eliya, na akafika mahali kidogo pale mtoto wake akaaga. Of course alikuwa anaishi, amekaa naye. Mara ya kwanza alimkaribisha na nafikiria labda alimkaribisha na nia ya kusema huyu anakaa kama mtumishi wa Mungu na kadhalika. Kwa hivyo akamkaribisha tu mama huyu mjane, na Eliya akakaa kwake kwa muda, na akafika mahali, of course to cut the long story short kwa ajili ya muda, ni kwamba mtoto wake akaaga dunia. Huyu ni mama ambaye ni mjane, hana mme. Mtu akiwa mjane hana mme, mme wake aliaga, na sasa ako na mtoto wa pekee. Kwa hiyo basi kama ana mtoto wa pekee, that is the only thing huyu mama anaweza kumbukia mme wake. Mara nyingi unapopata kwamba labda mtu ameaga dunia na ameaga dunia, tunaona kwamba ameaga mapema sana kulingana na mawazo yetu. Akiacha mtoto, twafika mahali twafarijika na huyu mtoto. Tunasema angalau hata kama alienda ametuachia mtoto. Na kwa mfano utapata huyu mtoto anafanana labda yule alienda, labda anafanana na mamake, labda anafanana na babake. Kwa hivyo unafika mahali ya kukumbusha angalau ni kumbukumbu za yule aliyekuacha. Kwa hivyo ukisikia kumiss sana unasema nashukuru Mungu angalau uliniachia, uliruhusu ndiye aliaga lakini akaniachia huyu. Wengi tumesikia wakiongea hivyo, labda ni baba amebaki na mtoto, mama amebaki na mtoto, kwa hivyo anafarijika kubaki naye. Na sasa huyu mama tupata kwamba amefika mahali baada ya huyu mtumishi wa Mungu kuja kwake na kufika mahali mtoto wake akaaga dunia, akafika mahali akamwambia, oh, yani wewe mtumishi wa Mungu ulikuja kwangu ndio kabisa dhambi zangu zionekane kwa Mungu, ijulikane kwamba mimi si mtakatifu, ndio muue mtoto wangu. And of course, to cut the long story short pale ni kwamba Eliya akaenda na akamfufua huyo mtoto. Mungu akamtumia akafufua, mtoto akafufuka. Na baada ya kufufuka mama akaangalia akasema, okay, sasa najua kwamba wewe u mtumishi wa Mungu aliye hai na maneno ambayo unasema ni ya kweli. Kumaanisha kwamba at first alikuwa anaona huyu ni mtumishi, lakini ai, ni mtumishi wa Mungu kweli? Ai, ana mashaka. Na hivyo hivyo ndivyo watu wengi tulivyo, mpendwa msikilizaji. Kuna watu ambao tumefika mahali ambapo Mungu ametuita katika mwito fulani, lakini kuna watu wana mashaka na hawatatuamini. Wanasema Victor, ai, kweli Mungu amekuita wewe? Ana mashaka. So and so, ai, huyu hapana. Mpaka hata kwa uongozi unafika mahali yani mmechagua kiongozi fulani, lakini bado nasema hey, huyu kabisa ni Mungu alikusudia. Unajua wakati mwingi watu tuna maswali mengi tu, tuna mashaka mengi tu. Unafika mahali unajua sasa tunakaribia uchaguzi. Na acha nikwambie kuna mmoja especially kwa waniaji wa urais wako wanne, na kati ya hao wanne na manaibu wao kuna mmoja atachaguliwa na wengine hawatachaguliwa. Si wote, hawezi kuwa viongozi wote. Kwa hivyo tupende tusipende, na Mungu yupo. Mungu halali wala hasinzii. Kwa hivyo anajua kile kitakachotokea, anajua nani kwa nini. Sometimes God allows things with a reason. Kwa hivyo ataruhusu. Either tutapiga kura kihekima tupate ile perfect will of God, ama pia kuna what we call permissive will of God, whichever. Lakini Mungu atusaidie that we may get that perfect will of God katika uchaguzi mkuu ujao, in whatever seat. Anyway, kwa ajili ya muda nisiende kule, lakini kile ambacho najua pale ni kwamba kuna mtu ambaye watu wana mashaka nawe. Kuna kitu fulani. Ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba licha kwamba wanashuku kwamba wewe huwezi ongoza kampuni fulani, wewe huwezi fanya kitu fulani, wewe huwezi kuwa mme, ai, wewe bado, wewe bado. Na una miaka unaona unaweza oa, lakini bado wanasema wewe huwezi kuwa mke wa mtu, wewe hapana. Yani wana mashaka tu. Lakini ombi langu kwamba Iwe ni kwenye huduma, iwe ni popote pale, katika utendakazi na kadhalika. Mungu, wale walikuwa wanafika mahali, yani wanakunyima kile ambacho una deserve kwa sababu wanaona hujatosha mboga, wanakazia. May Jehovah Lord do something through you that they may say, now I know. May your now I know ikapate kufika. Wakati wako wa now I know. Wote ambao walikuwa wanakushuku kwa familia yenu, umeokoka lakini wanasema ai, we tunakujua, umekuwa hapa, tunakuona, tumekuona ukilewa, ukitumia drugs na kadhalika. Wacha kujifanya umeokoka. Ni kujifanya tu siku mbili utarudi. Lakini wewe mwenyewe unajua umeokoka cha ukweli, Mungu amekugusa. Lakini ni ombi langu, Mungu ambaye anatenda makuu, aonaye kwa siri, akapata kutenda jambo kupitia kwako, akapata kutenda muujiza, akapata kutenda jambo fulani, ili wakapata kusema sasa najua. May your now I know. May Jehovah Lord implicate, no, yani akapate kuondolea lawama. Kuna kesi ambayo umewekewa, kuna maneno ambayo umewekewa ambayo si ya kweli. Mungu akapate kuondolea hiyo lawama kwa jina la Yesu Kristo. Wafike mahali waseme now I know. Sasa najua. Naona msikilizaji, wakati wako wa sasa najua ndio huu umewadia. Mungu akutendee sasa hivi na wakapata kusema now we know. Sasa twajua kwamba unamtumikia Mungu aliye wa kweli. Umedharauliwa mpaka kwenye ploti pale ambapo merent. Watu wanakudharau, wanasema haka maskini, mpaka wanakuita maskini wa Mungu. Hapana. Unajua unapoangalia pale Biblia inasema kwamba najua mawazo nao wazia nyinyi. I know the plans I have for you. Ni mipango ya kuwainua, to prosper you, kukufanya ufanikiwe maishani. Kama ni mipango ya kutuprosper, then watu wanaanza kuita maskini wa Mungu. No, nafikiria Mungu ana mpango wa kutoa pale mavumbini na kuinua mpaka juu. Kwa hivyo basi pahali ambapo imefika imetosha. Enough is enough. Your now I know time has come. Your now I know time has come. Mungu akutendee, waseme sasa twajua, sasa nimetambua, kwa jina la Yesu Kristo. May it work in your life. May it happen in your life. In Jesus name. Amen. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.